Kujua majina ya Roho Mtakatifu huwa tunaita ni uelewa wa jumla ambao wengi tunao. Ni kweli ni muhimu, lakini hiyo ni hatua ya kwanza ya safari ya kuelekea kwenye ushirika kamili na Roho. Unaanza na uelewa wa jumla. Roho Mtakatifu ni nani? Kazi za Roho Mtakatifu ni zipi? Majina ya Roho Mtakatifu ni yapi? Ishara si na nini? Yaani ule uelewa wa jumla. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa ukifika kwenye hatua ya kwanza, usigande hapo, bado safari inaendelea, kwa sababu lengo lako sio kupata tu uelewa wa jumla, sio kuwa mtu ambaye ukiitwa tu unamwelezea Roho Mtakatifu halafu hatuoni matokeo ya kuwa na huyo Roho. Maana wengi ni hodari kufundisha Roho Mtakatifu, tunaweza kueleza kazi za Roho Mtakatifu, tunaweza kueleza si vitu gani, tunaweza. Lakini sasa tunataka tuone, tufike hatua ambayo sio tu tunaeleza, tunamuishi Roho wa Bwana.